Upepo. Dafesta sasa hivi haizingatiwi, na niliandika kwamba sidhani hata kwenye hizo kura zenu watu watakuja kupiga kura zaidi ya 100. I don't believe that. Kwa sababu ina maana vitu ambavyo wanaifanya bado ni vile vile. Nomination yaani ina maana hazieleweki. Nomination zenu hazieleweki. Na ni kupanda tunzo ni kutoa nomination hazieleweki ndugu zangu. Nyinyi mnafanyaga mtu akiwakosoa hivi, mnaenda kumuondoa kwenye mambo yenu na mnamchukia ghafla. Mimi niko tayari kwa chochote, lakini kuongea ukweli nitabaki kuongea ukweli. Hawa wasanii kama watabakia kukaa kimya kuogopa fresh. Nyinyi na mimi kama mtaniondoa ni nyinyi. Mkijisikia kwamba huyu jamaa anatukosoa kwenye mitandao sijui hastahili nini na nini, mimi nipo tayari kwa chochote. Kama mtaniondoa mimi niko tayari kwa chochote. Lakini ukweli nitawaambia ukweli, mnachokifanya sipo. Yaani hakipo kabisa, havidani na nyinyi. Kwa nomination mnazingua. Mnamwacha best director of the year ambaye alitengeneza hizo nyimbo. Okay, how Beneboka mnaweka kuja kuweka best video of the year? Director wake yuko wapi ambaye alitengeneza hiyo video? Mbona wao hajawekwa? Na video anasema video ni ya direct. Video kagia msanii, video ni ya direct. Na maana hata msanii akipata best video of the year anapataga director asilimia zote. Madirector hawajawekwa, watangazaji, mtangazaji Python hajawekwa, nyimbo za kushirikiana hazipo. Unamweka mtu best upcoming of the year, hana nyimbo yote ile. Okay, Auto Music mlimweka Auto Music kwenye best artist of the year kwa ngoma ipi ambayo ipo? Ngoma yake hamjaiweka. Yaani maana yeye ni best artist, yaani yeye ina maana yeye ni best artist tu ambaye yuko pale, lakini hana nyimbo yote. Ndugu zangu, O2 Music best artist of the year, kwa nyimbo gani ambayo iliwekwa? Nyimbo zake zipo, alifanya mangoma akina Bellamy na nini, akina Gaspar ziko pale, lakini ngoma yake pale haijawekwa. Huu ndio uhalisia. Waangalia sasa hivi hata TV zenyewe hata mashabiki hawajastuka na nomination zenu. Hawajasupport. Kama ilivyo kawaida nyinyi mkitoa nomination zenu watu wanasupportigi. Wasanii hawafanyi hata promotion ya vitu vyenu. Jamani, rekebisheni nomination zenu. Rekebisheni nomination zenu Dafesta. Kurekebisha nomination sio kwamba labda ndo tunakuja kuambia labda sisi ndo tunajua kila kitu. Ongezeni vipengele, rekebisheni nomination zenu. Hauwezi ukakwepa nyimbo zetu. Nyimbo ikiwa kubwa hauwezi ukaikwepa ndugu zangu, tusidanganyane. Na tufanye vitu kwa sababu huyu hapa atakuwa kipengele nyinyi kuzidi watu wengine. Hapana. Mtu akifanya vizuri mwaka huu mpeni haki yake. Kama mbona mimi mwaka jana nili sikupewa tuzo na niridhika na niliwapongeza wale watu ambao walipewa tuzo kwa sababu najua kama mwaka jana sikufanya vizuri, lakini mtu akifanya vizuri mwaka huu mpeni haki yake. Na ndio maana hata tuzo za Tanzania zilishaga kwa sababu kumkopa Diamond hata kama alifanya vizuri, Diamond wanamkopesha kwa sababu ya kuridhisha wasanii wengine. Hicho kitu ni akipo hapa duniani au hapa Marekani. Msanii akifanya vizuri na akistahili kabisa, hata tuzo 10 anaweza kaondoka nazo kama ni haki yake. Msitaki kufanya vitu kwa kupindisha pindisha kwa sababu fulani tumridhishe fulani, fulani tumridhishe fulani. Hapana. Hapana Dafesta. Hapana. Fanyeni vitu kwa haki. Ikiwa ni haki yangu mimi nipata tuzo kama ni 10, kama ni 5, kama ni 6, kama mimi nastahili kwa mwaka huu, nipeni tuzo zangu. Usitaki kukopesha, uje kukopesha ngoma yangu kwa sababu mtu mwingine apate kile kitu. Cause unahisi kwa labda mimi nikiweka kwenye pengine nyingi maybe nitachukua zote. Kama ni haki yangu inatakiwa iwe hivyo. TV zenyewe hata nomination zenu ambazo mlitoa hawajaposti. Ni yaani ina maana wasanga mkibembe ni miomo. Ni vitu kushangaza kusema kweli. Dafesta mnakuelekea mnakwenda kuharibu kitu. Mnakwenda kuharibu hiki kitu. Mnakwenda kuharibu hiki kitu. Tulivyoanza zamani na sasa hivi sioni. Unakuja kutokea small business sijui nini vitu vya ajabu ajabu. Unakuja kuweka wakina Director Sebastian wako hapa. Wa director ni wengi sana ambao walifanya vizuri mwaka huu. Watangazaji. Msanii anakuwa upcoming miaka 3, miaka 4. Ndugu zangu. Yaani msanii ambaye alitoka juzi ameshapanda kwenye kipengele cha Best Artist of the Year, lakini yule ambaye ashakuwa na miaka 3 kwenye game bado angali upcoming. Jamani, tusikwepe majukumu. Ukweli utawaambia, utabaki kuambia ukweli, badilikeni. Mimi nawachana ukweli Dafesta. Badilikeni. Badilikeni kabisa. Badilikeni. Kwa hichi ambacho tunakifanya hakuna mtu ambaye anaweza kusupport. Na sidhani kama huko sijui mwaka huu utakuwa vipi.
Mimi niko tayari kama mtaniondoa kwa sababu niwaambie ukweli, niko tayari kwa chochote. Kama mtanifungia bwana Bi Justin tumtoa kwenye vitu vyetu, ametukosoa au ametuchana, niko tayari. Lakini haki itabaki na haki yangu. Na wasanii, simameni. Sasa hivi tunatengeneza show zetu, tunaingiza watu, watu wana show up. Tushukuru kwa hilo. Lakini kwa hivi ambavyo inaendelea kwa Dafesta, hapana. Badilikeni ndugu zangu. Mkitaka mambo yenu yawe vizuri, rekebisheni nomination zenu kwanza vizuri, mweke vipasavyo. Msikope, yaani msikopeshe kopeshe mangoma kwa sababu ya fulani ya riziki. Kama ni ngoma zetu zimefanya vizuri, ziwekeni na tupewe haki zetu. Mimi wa sizungumzie kwa maslahi yangu binafsi. Ngoma zetu kama zimefanya vizuri, ziwekeni na zipewe haki zao. Usitaki hapo kuja kuikwepesha hivi kwa sababu fulani apate hivi. Hapana. Hapana. Mimi sina haja ya kuja kuongea vitu ambavyo labda mimi mwenyewe sina uhalisia navyo. Achana na hizo. Tunakuelekea kumeshazibika kabisa. Sidhani kama Dafesta mwaka huu itakuwa vipi, lakini rekebisheni nomination zenu. Hamna kitu hapo kwa mlichokifanya. No, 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 no. No, rekebisheni nomination zenu. Benemboka sio haiwezi kukosa kuwa best song of the year ndugu zangu. Benemboka haiwezi kukosa kuwa kwenye nyimbo bora za kushirikiana. Na sio hiyo tu. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo zilifanya vizuri. Nyimbo ya Munde iko wapi? Munde. Ai sasa nyinyi mkake au za nyinyi mkake unafuatilia muziki. Mishangazi ya mdogo wangu Sigaspa iko wapi? Promise sio ya udogo Jani Boy iko wapi? Na kwa kuwekea nyimbo za ajabu ajabu ambazo yaani hazijulikani. Man, mnazingua sana, mnakosea sana. Mnakosea sana Dafesta. Rekebisheni nomination zenu. Bila hivyo mimi niko hapa, sitaongea chochote. Na nipo tayari kwa lolote mtakachonifanyizia, kama mtaniima tunzo, kama mtanipatia, kama mtanitoa, ni nyinyi, lakini mimi naambia ukweli, naambia ukweli. Sitakaa tu kukaa kimya hivi kwa vitu ambavyo have make sense. Man. Mtakuja kunishukuru baadaye. Wasanii, amkeni.